Watu wako ndani ya kiti sasa.
Haya, ngoja mimi ndo hakimu sasa. Nakuuliza. Wewe unajua kabisa nchi hii haitaki mwanamke nini mwanafunzi atiwe mimba na wakati anaendelea na masomo. Wewe umemtia mimba huyo mwanafunzi.
Nimeitia mimba ile shule au yule mwanafunzi?
Mwanafunzi.
Kwani alivyotombwa kusoma alishindwa kwa ajili kakazi?
Hawezi kusoma mwanafunzi akiwa na mimba, atakaaje kwenye dawati na atafanyaje wakati ana maumivu?
Kutombwa kataka Adamu au kataka Hawa?
Wewe ndio umemlaghai kwa pipi na chipsi.
Nimemlaghai vipi?
Yule ni mtoto wa shule.
Tukukataka mtoto wa shule.
Ehe.
Kama si mtoto, kama mtoto wa shule ndio akasome.
Sasa tumeshamtia mimba, atasomaje wakati katiba ya shule hairuhusu mwanafunzi kwenda shule na mimba.
Sasa mimba ndio iniyosoma nasoma Hairuhusu nani?
Sheria ya nchi.
Sheria ndio niliyoitomba au katombwa yeye?
Katombwa yeye.
Sasa ndio yeye ndio atombwe. Hairuhusu kutombwa nani?
Unajua mimi ni hakimu hapo najibu jeuri
Sasa kama hakimu ndio hukumu.
Unakwenda miaka 50 jela.
50 wewe ndio unayokutomba au ile shule?
Umemtomba mwanafunzi na hairuhusiwi.
Mwanamke mwanamume?
Mwanamke.
Anataka kutombwa mwanamke katika dunia mwanamume?
Umemdanganya mwanafunzi.
Kumdanganya gani sasa?
Sababu na shida.
Jibu nieleze, je, alianza kutaka mboo kutombwa ni dume jike?
Dume.
Dume.
Eh.
Dume alijua kuma kama mule ukijua unajua kuma kama moto. Ukiingiza mboo itaungua ingui?
Haiungui.
Haiungui.
Eh.
Basi mchezo ukautaka yeye na yeye kaja kwangu, nimemkamata. Muulize.
Sasa kama ulimtia vichakani?
Vichakani kabla gani? Sikakubali twende.
Na kwa nini mpaka kabla hajapata mimba hajakwenda kushtaki?
Sasa nini? Ende kushitaki.
Eh.
Sasa si utamu. Atamshtakia nani? Na kingine kutaka mwenyewe.
Lakini unajua kama nchi hairuhusu kama mwanafunzi
Mimi sikuikaza nchi. Nimemkaza mtu. Aliruhusiwa kukazwa kama alivyokazwa mama yangu na bibi yangu na
Sasa basi serikali ya jamhuri na kushtaki.
Serikali mimi sikumkaza serikali bwana. Inaishtaki vipi? Kukazana watu ushtaki.
Jamani, huu mzee naona inabidi afungwe miaka 50 jela.
50 ya nini? Huyo rais anakaza kazi wa nchi.
Ana mkewe na usiongelee habari ya rais.
Mke mwanamke mwanamume?
Mwanamke.
Mwanamke.
Ehe.
Sasa mwanamke anafanywa nini?
Mwanamke. Mwanamke anaolewa ndo anakazwa.
Kuolewa nini?
Eh?
Kuolewa ndo nini?
Hujui kuolewa?
Sasa unaikaza ndoa au unamkaza yule aliolewa?
Aliolewa.
Basi mimi nimemkaza huyu.
Kaolewa?
Si mimi ndio mumewe mbo.
Ah, kumbe unaita fezuri eh.
Hata jeuri. Nini fezuri?
Basi utakwenda miaka 30 jela, tunakupunguzia.
Ongeza nyingine. Baada ya 30 ongeza 30 60.
Ah. Wewe jeuri yako utaenda kuijulia Segedance.